Hebu nisikilize Mr. Khan. Naomba uondoke tafadhali. La sivyo, sisi sote wawili utatutia hatarini.
Ni nani huyo atamtia nani hatarini?
Uhali gani mtazamaji wa BMP Entertainment, kama ndio kwanza unaanza kutufuatilia basi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ili kuwa wa kwanza kupata notification pindi ambapo tunakuletea episodi mpya katika chaneli hii ya BMP Entertainment, yani Bongo Movie Pro Max. Leo hii tupo katika kipande ama episodi ya 66 baada ya kufanya uchambuzi yakinifu, uchambuzi wa kina katika episodi iliyopita kwa maana ya episodi ya 65. Leo hii tuna mambo mengi ya kujadili, tuna mambo mengi ya kuyachakata ili kukufanya kuelewa zaidi mwenendo wa tamthilia hii pendwa kabisa hapa nchini kwetu Tanzania ambayo inafahamika kwa jina ya Love Me Again. Tutaangalia kwa kina jambo ambalo amelifanya Semeni ambaye ni mamake na John kumkaribisha nyumbani Mr. Khan ambaye anaitwa Said Khan, lakini pia tutaangalia kwa kina mahusiano ya Mama Suzy na Abel Kibenten. Kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza katika mahusiano yake kati ya Mama Suzy pamoja na Abel Kibenten, lakini pia hatutoacha kutazama mapenzi ambayo yameanza muda mrefu ya G pamoja na Winnie. Huko kote tutapita leo hii na pia tutakuwa tunajadili kwa pamoja. Kwa hiyo eneo la wewe mtazamaji kujimwaga, kuandika unavyotaka, lakini kitu utachoandika basi kiwe ni kile ambacho kinahusiana na yale ambayo nitakuwa nikikuletea hii leo, na tutakupa maswali kadhaa ambayo yatakuwa yanatuleta pamoja na utaweza kuandika katika sehemu hiyo ya comment, kwa maana ya comment section, na tutaenda pamoja. Sasa tuanze kwa kulitazama sakata la Semeni ambaye ni mamake na John, lakini pia Saidi Khan. Huyu Saidi Khan alikuwa ni mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano kabla hajawa na Mr. Tano, na wakafanikiwa kupata mtoto ambaye mtoto huyo ndio leo tunamuita Mr. John, na bado kitu hicho amekifanya siri kwa Tanu. Inaonekana Tanu hajui chochote kuhusiana na baba halali wa John, huku akiamini kwamba yeye ndiyo baba halali. Lakini nyuma ya pazia, sisi ambaye tunaendelea kutazama tunajua kabisa John ni mtoto halali wa Saidi Khan. Je, Semeni ataendelea kulificha hili mpaka lini? Na je, Mr. Tanu hatoweza kuelewa chochote kutokana na mapichapicha ambayo yanaendelea katika nyumba yake kwa nyakati hizi? Basi unaweza kutuandikia katika eneo hilo la comment ili tujadili kwa pamoja. Mr. Tanu hatoelewa chochote, hebu tuandikie hapo ili tuende pamoja. Lakini tunakuja kuona kwamba ametumia kigezo cha kuwa mlinzi nyumbani kwa Mr. Tano ili kuendelea kukaa pamoja na mtoto wake John. Unahisi kuna zaidi ya kuwa pamoja na John au anataka kurudisha mahusiano yake ya zamani yeye na Semeni? Unahisi kitu gani ambacho kinaweza kikatokea? Hebu tuandikie katika eneo la comment ili twende pamoja. Lakini kitu kingine ambacho tuna wengi wanatamani kukifahamu ni kwamba Suzy baada ya kumuona Mr. Khan kwa mara ya kwanza, unahisi hakuelewa chochote? Hebu tuandikie kuhusiana na hilo pia ili tuendelee kujadili kwa pamoja. Lengo ni kuongeza uelewa katika tamthilia yetu hii pendwa ya Love Me Again. Sasa sambamba na hicho tulichokiandika, lakini kwa muono wangu mimi na uchambuzi wangu ni kwamba Suzy ni lazima atakuja kuelewa kitu gani ambacho kinachoendelea kati ya Said Khan na Semeni ambaye ni mamake na John. That's why unaweza ukaona wakati Semeni anamtambulisha kwa familia kwamba atakuwa ni mlinzi mpya, kama ulinoti vizuri ni kwamba Suzy alikuwa ni mtu wa kwanza kusupport, japokuwa amekuwa ni kwa muda mrefu akiwa upande wa Mama Suzy, akiwa upande wa Semeni kwa maana ya mamake na John, lakini wakati ule Semeni anamtambulisha Alitoa backup ya hali ya juu, akimaanisha kwamba kuna kitu ambacho ashaanza ku notice kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa. Mimi naamini kwamba Suzy atakuja kuelewa what is really going on kutokana na mapicha picha ambayo yanaendelea. Lakini pia ni kwa nini Tanu aweke vigezo vingi kumkubali mlinzi mpya? Ni kwa nini Tanu ameweka vikwazo vingi, kwa maana ya vigezo vingi kumkubali mlinzi mpya? Unahisi kwa nini? Hebu tunaomba kwa pamoja, naomba tushirikiane katika kulijadili swala hili katika comment section ili tupeane uelewa wa pamoja. Kuna vigezo mbalimbali ambavyo Mr. Tanu amempa mlinzi huyo mpya ambaye bila kujua ni mzazi halali kabisa wa John ambaye yeye anaamini ni mtoto wake. Amemwambia awe ana kitambulisho cha taifa kwa maana ya NIDA, lakini pia amemwambia kwamba alete CV yake kuonyesha kwamba ni wapi amewahi kutumikia kazi hiyo, ana experience ya muda gani na kila kitu kuhusiana na yeye kuwa mfanyakazi wa ulinzi katika nyumba ya Mr. Tanu. Kwa hiyo ni kuna mambo ambayo amempa ili kukidhi vigezo vya kuwa sehemu ya mlinzi wa nyumba yake. Lakini tukitupilia mbali swala hilo, hebu tutazame mahusiano ya Mama Suzy na Abel Kibenten. Abel Kibenten alikuwa akiamini kwamba tayari ameshakuwa baba wa mjengo, lakini amekutana na kitu kizito baada ya Mama Suzy kumwambia kwamba wewe na kugharamia kwa kila kitu, kwa hiyo hauna mamlaka ya kuongea kama baba mwenye nyumba, hauna mamlaka ya kuwa muongeaji zaidi kuliko mimi. Unahisi sakata hilo linaweza likawa limepita kutokana na Mama Suzy kumfukuza pale, au kuna namna ambavyo ahadi iliyotolewa na Abel Kibenten anaweza akafanya kitu kikubwa, kwa sababu ameahidi kwamba ana uwezo wa kumfanyia jambo kubwa na jambo baya. Ni jambo gani hilo ambalo Abel Kibenten ameahidi kumfanyia Mama Suzy? Hebu tujadili kwa pamoja katika comment section hapo chini. Lakini tutazame zaidi, tusiache kujadili swala hili. Inawezekana ikawa nikawa nimefanya bias, kwa sababu kuna watu wengi wanatamani nizungumzie mahusiano ya G pamoja na Winnie. Winnie tunafahamu kabisa anampenda G, lakini pia G anampenda Winnie kwa sababu wote kuna scenario ambazo zimetokea nyingi sana na zinaonyesha kwamba hawa watu wanapendana, lakini kikwazo kimekuwa ni bangi ambayo Winnie hataki kumuona G akishiriki katika uvutaji wa bangi. Lakini naamini kila kitu kinaweza kikawa sawa, kwa sababu tayari washapitia ups and downs hapa na pale, na bado wakaendelea